Benki Kuu ya Tanzania ikishirikiana na Jeshi la Polisi nchini wanaendesha mafunzo yenye lengo ya kuwapa Watanzania wa kadha mbalimbali uelewa na utambuzi wa alama za usalama zilizowekwa kwenye fedha halali za noti ili kutambua fedha hizo dhidi ya noti bandia.
Tumeanzisha kampeni hii ya kuelimisha wananchi kutambua alama za usalama zilizoko katika noti ili waweze kuepukana na wahalifu wachache wanaotengeneza na kusambaza noti bandia. Tumekuwa tukitoa elimu hii katika mikoa mbalimbali. Sasa hivi tuko hapa Manyara na tumetoa elimu hii kwa makundi mbalimbali. Tumetoa kwa kundi la mapolisi na vile vile sasa hivi tuko na kina mama. Tumefanya vile vile kwa waendesha bodaboda na bajaji na makundi mengine ya wafanyabiashara, na tutaendelea na elimu hii katika mikoa mingine mbalimbali.
Katika mafunzo ya wajasiriamali yaliyofanyika Babati mkoani Manyara kuanzia Desemba 11 hadi Desemba 14, 2019, wanawake wamepata fursa ya kujifunza kuhusu noti halali na noti bandia ili kuepuka uwezekano wa kupokea noti bandia kama malipo wakati wakiuza bidhaa zao.
Lengo letu ni kuwaelimisha waweze kutambua alama za usalama zilizoko katika noti na sarafu, na pia waweze kujua njia sahihi na salama ya kutunza noti zetu. Tunawafundisha yote hayo kwani serikali imekuwa ikitumia pesa nyingi kuchapisha na kusambaza noti hizi na sarafu, na inaacha kufanya huduma nyingine za kijamii. Mara nyingine unakuta inatengeneza noti kabla ya wakati uliokusudiwa kutokana na wale ambao wanazitumia noti hizo ndivyo sivyo, kwa matumizi mabaya na utunzaji mbaya. Sasa basi, tunatoa elimu hapa ya kutunza noti. Tunawashauri wananchi watunze noti zao na sarafu katika hali ya ubora na usafi na iliyo salama. Pesa inatakiwa wakati wote iwe imenyooka na iwe safi. Itunzwe katika pochi maalum au uweke katika boksi au kama ni kifaa chochote kikavu, kwa sababu hizi noti zimetengenezwa kwa kutumia pamba. Noti haitakiwi ishikwe kwa damu au majimaji. Kama unauza mkaa, basi hakikisha mikono yako ni misafi na uhifadhi ile noti mahali pasafi. Vile vile kama unauza nyama au samaki, hakikisha unaishika ile noti bila mikono kuwa na damu yoyote. Na kwa wale wanaopenda kuandika andika noti, tunawasihi mnikosa, msiandike noti zetu. Hii ni mojawapo ya tunu la taifa. Kwa hiyo noti saa zote iwe salama na ibakie na zile alama zake za usalama. Je, utatambuaje alama za usalama zilizoko katika noti hizo? Tuna njia tatu ya kutambua. Njia ya kwanza ni kwa kutumia mwanga wa kawaida wa jua. Njia ya pili ni kutumia hisia. Tunagusa noti zetu, utaona zile alama. Na kwa njia ya tatu ni taa maalum tunaziita UV light. Sasa njia ya kwanza ile ya kutumia mwanga wa kawaida, utainyanyua noti yako juu. Hii sehemu hapa utamwona Baba wa Taifa, chini ya kidevu chake ameshika thamani ya noti husika akiwa yuko mng'avu na ile thamani ikiwa nyeupe. Lakini ukishika noti bandia yenyewe itakuwa nyeusi, alama haitaonekana vizuri. Na vile vile na Nyerere anaonekana kama wa kuchongwa katika noti bandia. Vile vile kuna huu uzi ambao umeshonwa ndani ya noti zetu halali. Unapoichezesha kuna vidirisha vinatembea ambavyo vimekaa kama vikashata, lakini katika noti bandia alama hii haionekani vizuri. Na pia katika njia nyingine ya kutumia mwanga, utaigeuza noti yako kwa nyuma, utaichezesha kwenye hichi kiboksi, utamwona twiga ambaye huyu twiga anabadilika rangi kutoka kijani dhahabu, kijani dhahabu pale ambapo umeinyanyua noti yako namna hii. Lakini katika ile noti ambayo ni bandia yenyewe, utakapoichezesha huyu twiga anakuwa abadiliki rangi, anabakia wa dhahabu muda wote. Na kwa kutumia hisia hii njia ambayo inawasaidia hata wale wenzetu wenye uoni hafifu, atakaposhika noti kwa mbele ambako ni huku huku kwenye ukingo wa noti, na haya maandishi madogodogo yaliyoandikwa fedha halali kwa malipo ya shilingi labda 10,000 au 5,000, ataishika kwa kuiparuza hivi, ataona kuna hisia fulani anapata, inakuwa ile noti inaparaza katika hizi sehemu za kingo za noti pamoja na haya maandishi madogo. Lakini atakaposhika ile noti ambayo ni bandia, yenyewe inakuwa inateleza. Na njia nyingine ni ile ya tatu ya kutumia taa zenye mwanga wa rangi kama ya zambarau, tunaita UV light. Kuna alama ambazo zimefichika ziko ndani ya noti zetu. Atakapoziingiza katika zile taa, ataona hizo alama zimejificha na zinaonekana vizuri kabisa, kitu ambacho katika zile noti bandia hazionekani. Kwa hiyo tunawasihi wananchi, mnapopokea pesa muwe waangalifu, muweze kutambua hizo alama ili msibambikizwe noti bandia, kwani inarudisha nyuma maendeleo yako binafsi na uchumi wa taifa kwa ujumla.
Wafanyabiashara wa makundi mbalimbali, akina mama nitilie, Kina mama wajasiriamali, vikundi vya bodaboda na watu wengine wote wanaoshughulika na masuala ya kibiashara, ili waweze kufahamu kinagaubaga alama mbalimbali za usalama zilizokuwepo katika benki, noti zetu ambazo tunazitumia, kusudio likiwa ni moja, kuzuia uhalifu. Sababu endapo watu watakuwa na elimu, ni rahisi kubaini kwamba hii noti sio halali kwa matumizi ya nchi yetu.
Mafunzo haya yaliandaliwa na Chama cha Wanawake Wafanyabiashara Tanzania TWCC na kufadhiliwa na TradeMark East Africa. Yamewashirikisha wanawake wajasiriamali 100 kutoka halmashauri zote za mkoa wa Manyara.